Zikiwa zimebakia siku chache tu kuweza kumaliza mwaka huu wa 2021 na kuingia 2022. Mwaka huu kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, kuna vitu vingi tumeshuhudia, tumeviona kwa macho yetu, tumesikia kwa masikio yetu. Lakini jambo ambalo lilishangaza Watanzania wengi sana ni kuhusiana na ishu nzima ya sisi tulizani kwamba yule ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz, Mzee Naseeb Abdul. Jambo hili limeleta gumzo kubwa sana kwa sababu watu wengi tulihisi kwamba yule ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini Mama Diamond Platnumz akaona isiwe kesi na rasmi kabisa akatangaza kwamba yule sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini ni mtu ni baba mlezi, ni baba ambaye amemlea Diamond Platnumz kutoka utotoni na nini, lakini baba mzazi wa Diamond Platnumz kwa majina kamili anaitwa Nyange. Hii ilikuwa ni jambo ambalo limeshtusha watu wengi sana na jambo ambalo lilitushtua sana, tukagundua kwamba Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz kumbe hawana undugu wowote. Zaidi zaidi ni watu wa karibu ambao wamekuwa kutoka utotoni na vitu kama hivyo. Lakini pia mpaka leo hii hali ya baba ambaye tulihisi kwamba ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, hali yake inasemekana kwamba sio nzuri kiafya mpaka sasa hivi amepotea kweli kweli mtandaoni, haonekani. Watu tunajiuliza Mzee Nasibu yuko wapi? Mzee Abdul yuko wapi? Sasa leo hii kuna jambo ambalo limeibuka, ni kitendo ambacho Mama Diamond Platnumz amekifanya na watu wanasema kweli kitendo hiki ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amekifanya si kitendo sahihi, si kitendo kizuri. Tunajua kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz anapendelea sana kuwaita watoto wake. Romy Jons ni mtoto wake, anasema Esma Platnumz pia mtoto wake na Diamond Platnumz ni mtoto wake. Hivyo yeye anajihesabia kwamba ana watoto watatu, lakini kihalali Mama Diamond Platnumz inasemekana kwamba ana watoto wawili ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. Ijapokuwa kuna muda anatuchanganya sana, kuna muda tunahisi kwamba Esma pia sio mtoto wake wa kumzaa, lakini inajulikana kabisa kwamba Romy Jons ni mtoto wa dada yake. Sasa leo hii kuna posti ambayo Mama Diamond Platnumz ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na pale chini kuna caption ameandika mama wa watoto watatu tu, mama wa Romy Jons, mama wa Esma Platnumz, lakini pia mama wa Diamond Platnumz. Pale chini watu wengi wakaanza kulalamika, mbona hatujaona jina la Queen Darleen? Kwa nini umembagua Queen Darleen na sasa hivi haumhesabii kabisa kama yupo katika listi ya watoto wako? Hili jambo watu wengi wanasema kwa nini unafanya hivi, hata kama hakuna uhusiano, hakuna undugu wote kati ya mzee Naseeb Abdul, mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz, lakini wewe na Queen Darleen mmetoka mbali. Mama Diamond Platnumz amemlea Queen Darleen kutoka utotoni. Watu wanasema kwamba ingekuwa ni vizuri zaidi angemjumuisha katika listi ya watoto wanne, sio watoto watatu tena, kama vile ambavyo amesema kwamba ana watoto watatu tu, Romy Jons, Esma pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanasema hiki kitendo alichokifanya Mama Dangote ni kitendo cha ubaguzi na kitendo ambacho watu wengi hawajapendezwa nacho. Sasa hivi Queen Darleen anaonekana kweli hayupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na imekuwa tofauti sana na siku za nyuma, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa mara nyingi sana anaweza akamposti Mama Dangote, akaposti picha ya Esma na nini, lakini sasa hivi inaonekana Queen Darleen na yeye taratibu kabisa anaanza kujitoa na familia na upande wa familia ya Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo kiukweli kabisa kikawaida kibinadamu lazima uweze ukaumia kutambua kwamba Mama Diamond Platnumz alificha siri hii ndani ya muda mrefu hadi mwaka jana, ndo mwaka huu mwanzoni ndo mwaka ambao amefichua hii siri, na sasa hivi anaonekana kumtenga kabisa Queen Darleen. Watu wanasema hili jambo sio zuri, ni jambo ambalo itabidi ajifikirie na aweze kumuinclude na aweze kumweka Queen Darleen katika listi ya watoto wake. Kwa mfano pale kuna comments mbalimbali ambazo zimejitokeza, watu wanasema mbona hata Romy Jons sio mtoto wake, lakini pale amemjumuisha kama mtoto wake. Hivyo ilibidi afanye hivyo hivyo kwa Queen Darleen, hata kama sio mtoto wake wa kumzaa, lakini sababu amemlea, sababu amemuona kutoka utotoni, basi ingekuwa ni vizuri zaidi aweze kumjumuisha katika listi ya watoto wake. Watu wanamshauri hivi Mama Diamond Platnumz, wanasema akifanya hivi itakuwa amefanya jambo la maana sana, itakuwa ametisha sana Kumjumuisha Queen Darleen kama mtoto wake. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hapo chini andika comment yako yoyote ili uweze kumshauri Mama Diamond Platnumz afanyaje kuhusiana na issue nzima ya watu wanamlalamikia kwa nini anamtenga sana Queen Darleen. Asante sana na nikutakie siku njema.